Nimesimama hapa kwa kuwaletea habari njema juu ya shule zetu za kanisa ambazo zinawahitaji watoto wetu ambao Mungu amewapatia kama zawadi. Shule za kanisa zinatoa elimu ya Kikristo kwa makusudi ya kuwajenga kimwili, kiroho, na shule hizi za kanisa zimeandaliwa kwa makusudi ya kwamba zizalishe elimu bora ya Kikristo. Kanisa la Waadventista wa Sabato katika North East Tanzania Conference tunazo shule za sekondari tatu, Parane, Suji pamoja na Chome. Lakini pia tunayo shule za msingi mbili za conference na moja ya kanisa mahalia. Ya conference Same Hill ambayo iko hapo Same mjini, lakini ile ya primary nyingine iko kule Giti katika milima ile ya miamba, Mamba Miamba. Tunayo shule nyingine ambayo iko Kana, yenyewe ni ya day, haina boarding, lakini hizi zingine zote mbili zina boarding na za secondary zina boarding. Shule hizi zimeendelea kufanya vizuri, na mwaka huu kama mmefanikiwa kuchungulia matokeo ya shule zetu za kanisa, Mungu ametenda maajabu. Bwana asifiwe. Shule zinazoitwa kwa jina la Mungu wetu. Haleluya. Sasa labda shule ya Parane, nianze na Parane. Ilikuwa na wanafunzi 14 A level form 6. Matokeo ya juzi ya mwezi wa 7 wamefaulu wote division 1. Hakuna 2, hakuna 3, hakuna 4, hakuna 0. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo ikawa ya 5 kitaifa, sio kimkoa. Jamani, hivi mnachanganya mambo. Nimesema kitaifa, kitanzania. Suji 28 1 44 2, ile 20 ndio ya 3. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna 4, hakuna 0. Jamaa, tunamtukuza Mungu katika hilo pia. Tunaomba wazazi mlete watoto katika shule za kanisa. Hizi shule mnaweza mkasema mnavyosema, lakini zimebadilisha maisha ya watu wengi. Bwana asifiwe. Nimesimama hapa, mimi ni zao la Parane, nilibatizwa 89 nikiwa Mkatoliki mzuri anayempenda Yesu. Haleluya. Nikapigwa unabii wa Ufunuo 13 nikaanguka chali ndani ya maji. Haleluya. Sasa msingekuwa na shule mngenipata wapi? Kwenye effort msingenipata, maana nilikuwa ni mbishi. Kwa hiyo shule hizi zinabatiza mamia kwa mamia ya watu. Wewe unapoangalia swala la division 1 kwa senti fulani, lakini akitoka hapo imegundulika kuna mambo yanayoendelea kwenye taasisi nyingine, watoto wanaharibika kwa namna moja ama nyingine. Sasa mzazi unaweza ukatoa milioni 4 kwa angamizo la roho ya mtoto wako. Tuna historia nyingi hatutaki kuzisema hapa za wazazi ambao walipuuza wakawapeleka watoto kule, wanarudi wana mapepo, na mwisho yote anafikiria kwamba ni njia rahisi. Wengine wamefika mahali kwenye madawa ya kulevya, wengine wameingizwa katika changamoto za ushoga. Hizo hizo shule ambazo wewe unafikiri kwamba ndio bora sana. Kanisa linachukua watoto ambao hata angepelekwa shule hizo unazozitaka asingekubaliwa, ila linakubali kurisk, kujihatarisha, kuchukua mtoto ambaye ni wa mwisho afanywe awe bora bila kuchuja kama wanavyochuja wengine kwa kuweka ile wastani wa 80 na kadhalika. Sisi tunachukua wastani wengine mpaka wa 35, 30. Mtoto anatengenezwa anatoka na 3. Kwingine angekwenda wangesema huyu hatufai, ungerudishwa na pesa zako, maana mtoto ana uwezo. Lakini shule inamchukua kwa sababu tunachoangalia cha kwanza ni roho yake, kabla kuangalia akili weje.
Roho ya mtoto ikiwa salama, basi hata mazingira ya akili yatakuwa salama. Bwana asifiwe.